Je, kuna neno kutoka kwa Bwana? Tunaishi nyakati ambazo mambo yametusonga sana, ikiwa ni muda, ikiwa ni shughuli, ikiwa ni maisha, ikiwa ni mahitaji, ikiwa ni changamoto, na pande zote mara nyingi hata tunakosa muda kulingana na wengine, hata ya kuchukua muda na Mungu. Lakini nataka nikwambie kitu ya kwamba Mungu hajabadilika. Nasema Mungu hajabadilika. Na ikiwa walioishi na wanaoishi wanatarajiwa kujihudhurisha mbele zake kila mara ama wakati wote ama mara kwa mara, basi hatuna budi kutenga muda kwa ajili ya Mungu. Amen. Tunaishi nyakati ambazo mtu akikosa kuja ibada ya maombi anasema shughuli. Mtu akikosa kuomba akiwa kwake nyumbani anasema ni shughuli. Mtu akikosa siku yake maombi na kufunga anasema ni shughuli. Lakini nataka nikwambie maisha haiwezi endelea inavyofaa pasipo anachosema Bwana. Kitabu cha Yeremia sura ya 37. Yeremia 37 tunasoma kuanzia mstari wa 12. Ndipo Yeremia akatoka Yerusalemu ili aende mpaka nchi ya Benyamini, alipokea huku fungu lake kati ya watu. Naye alipokuwa katika lango la Benyamini, akida wa walinzi alikuwapo, jina lake Iria, mwana wa Shelemia, mwana wa Hanania. Akamkamata Yeremia nabii akisema, unakwenda kujiunga na Wakaldayo? Ndipo Yeremia akasema, ni uongo, siendi kujiunga na Wakaldayo. Lakini yeye asimsadiki. Basi Iria akamkamata Yeremia akamleta kwa wakuu. Nao wakuu wakamkasirikia Yeremia, wakampiga, wakamtia gerezani katika nyumba ya Yonathani mwandishi, kwa maana ndiyo waliofanya kuwa gereza. Basi Yeremia alipokuwa ameingia katika nyumba ya shimo na katika vyumba vya ndani, na Yeremia alipokuwa amekaa humo siku nyingi, ndipo Sedekia mfalme akatuma watu wamlete. Naye mfalme akamuuliza kwa siri, nataka uzingatie, kwa siri ndani ya nyumba yake, akasema, je, liko neno lililotoka kwa Bwana? Yeremia akasema, liko. Akasema pia, utatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Pamoja na haya, Yeremia akamwambia mfalme Sedekia, nimefanya kosa gani kuu juu yako au juu ya watumishi wako au juu ya watu hawa hata wakanitia gerezani? Wako wapi sasa manabii wenu waliowatabiria wakisema, mfalme wa Babeli hata kuja juu yenu wala juu ya nchi hii? Na sasa unisikilize, e Bwana wangu mfalme, maombi yangu yapate kibali mbele yako, usinirudishe nyumbani mwa Yonathani mwandishi, nisije nikakufa humo. Ndipo Sedekia mfalme akatoa amri, wakamtia Yeremia katika uwanda wa walinzi, wakampa kila siku mkate mmoja uliotoka katika njia ya waokaji, hata mkate wote wa mji ulipokwisha. Basi Yeremia akakaa katika uwanda wa walinzi. Bwana asifiwe. Nabii Yeremia ni nabii aliyekuwa amebeba sauti ya Mungu, na Yerusalemu ama niseme Israeli, kabila ya watu wa Mungu, walifika mahali hawataki Mungu aongee na wao mambo ya ukweli. Wakawa hawapendi, maana Mungu alikemea maovu yao, Mungu alikosoa makosa yao, Mungu alikosoa matendo yao yasiyostahili. Na neno linasema ya kwamba ikawa mtu kama Yeremia, ingawa ni nabii wa Mungu, hakutakikana kwa sababu ya ukweli aliyokuwa akiwaeleza, kwa sababu ya kuwakosoa. Na tunaishi pia nyakati ambazo watu hawataki ukweli, wengi hawapendi haswa ukweli wakati wa makosa yao. Wanapenda kuambiwa ni sawa tu, wanapenda kuambiwa haina shida, lakini ukweli ni kwamba weupe na weusi haziambatani, ama giza na nuru.
Ikiwa mtu yuko gizani, ni vizuri ajue yuko gizani. Akiwa nuruni, ni vizuri ajue. So kwa nyakati hizi Yeremia akawa anapelekwa huku na kule, mara gerezani, mara kutolewa. Na alipopata fursa akaamua basi ajitenge kidogo, apate nafasi yake. Akakutana na wale ambao walimchukua kama gaidi ama muasi. Wakasema unataka kujiunga na Wakaldayo? Akasema ni uongo, mimi siwezi jiunga na Wakaldayo. Na neno linasema wakamkamata wakamrudisha. Alipotiwa gerezani, kuna mfalme ambaye alikuwa anafahamu hawezi kutawala pasipo neno la Mungu. Kuna mkuu aliyekuwa na cheo anayefahamu kwamba mimi nina jeshi, nina watu chini yangu, lakini haijalishi nitakuwa na uwezo gani, Mungu asiposema mimi ni kitu bure. Na linapasa kanisa lifahamu ya kwamba maisha yetu kila dakika linahitaji sauti ya Mungu. Hatua za maisha yetu yote kila mara inahitaji sauti ya Mungu. Mfalme huyu alipoona kwamba licha ya ngazi yake ya ukuu, na akawa ametishiwa sana, kwa sababu neno linasema alimuita Yeremia kutoka gerezani, na alipoletwa alimpeleka kwake, na neno linasema akamuuliza kwa siri, isisikike kwamba mtumishi wa Mungu anaongea na yeye nini. Maana watu hawakutaka ukweli, hawakutaka Yeremia anene kwa sauti ya Mungu. Akauliza kwa siri, je, kuna jambo kutoka kwa Mungu? Na Yeremia akajibu, neno liko linalotoka kwa Bwana. Na haikuwa neno nzuri, ilikuwa kwamba mfalme wa Babeli atausuru Yerusalemu na atabeba watu mateka. Hiyo si habari nzuri, lakini hata hivyo ndivyo alivyokuwa akisema Mungu. Amen. Na mfalme alifahamu ya kwamba hata kama nabii ataongea habari mbaya, hiyo mbaya ndio Mungu amesema. Inaweza kuwa mbaya kwetu, lakini ni lazima tuisikie, maana Mungu anataka tuisikie. Leo hii ningependa ujenge nia ya kumsikia Mungu. Ningependa ujenge moyo na hatua ya kutamani kwamba Mungu, kila mara kuhusu hatua zangu zote, naomba unishauri, unielekeze. Maisha tunayoishi iko kwa vitengo vitatu, ama niseme wana wa Mungu, tunaishi nyakati ambazo tuna watu aina tatu. Kuna watu ambao wanaishi bila ushauri wa Mungu. Hiyo ndio kundi la kwanza. Wanajishauri wenyewe. Wakiwa na jambo wenyewe wanajiuliza maswali na wanajijibu. Na wakipiga hatua zaidi wanaulizana kiumri ama kicheo ama kiufahamu, kama ni jirani ama rafiki. Lakini Mungu hawana muda wa kumuuliza. Sijui kwa maisha yako kama kuna vitu unajifanyanga kwa akili zako. Yaani mambo ambayo unasema, sasa hii nayo ni kitu ya kuombea. Hii si kama ni kitu inahitaji pesa, si nichukue pesa nifanye. Kama ni kitu inahitaji jamii, si jamii wako hapa. Kama ni kitu inahitaji mkono wangu, niko na mkono. Kama ni kitu inahitaji kusafiri, ninaweza. Kuna kundi lisilotafuta shauri la Mungu, na hilo kundi halifai kuwa kanisani. Nasema Mungu atarajii wanaye waishi bila sauti yake. Mungu atarajii watoto wake wapige hatua, maamuzi na njia zao, wachukue nafasi za kufanya wanachofanya pasipo kumuuliza Mungu unasema nini. Hatarajii. Tusome neno la Mungu, Mithali 11 mstari wa 14. Mithali 11 mstari wa 14. Haleluya. Amen kwa Bwana Yesu. Mkifahamu kwamba Roho wa Mungu ndiye mshauri mkuu, na mkifahamu kwamba hakuna ushauri ambalo liko juu ya ushauri wa Mungu. Kwa hivyo mshauri anayefaa ni Mungu, na neno linasema basi pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Watu hawezi jua Mungu anatakaje wasipomuuliza Mungu. Na watu hawezi jua mbingu zinaongea nini ama ulimwengu wa Mungu umepangaje pasipo kupata mwelekeo. Na neno linaongelesha taifa mzima, iwe Kenya, iwe taifa gani duniani kote, pasipo mashauri. Na hii si mashauri waliosoma, hii ni shauri linalotokana na Mungu, na haiwezi patikana na waliosoma tu, inapatikana na walio na Mungu Walioteuliwa na kutengwa, walio na roho wa Mungu na walio na neno la Mungu. So Mungu anasema mahali hapana shauri, taifa huanguka. Haijasema vita ikiamka, lakini huanguka. Kuanguka hapa ni kumaanisha haiwezi faulu. Iwe ni kiuchumi, kibiashara, kiviwanda, kinini, kiafya, kwa njia yoyote ile. Taifa lisipokuwa na ushauri, na wewe ni sehemu ya taifa, haswa sisi ni taifa la Mungu. Bwana atukuzwe. Sura ya 15 mstari wa 22. Sura ya 15 mstari wa 22. Mtu hulifurahia jibu la kinywa chake, na neno linenalo kwa wakati, linenwalo kwa wakati hufaa, ni jema kama nini. Hallelujah. Okay, verse 22, sorry. Pasipo mashauri makusudi hubatilika. Kubatilika sio kubadilika. Kubatilika ni kuavya. Kubatilika ni kutofaulu. Kubatilika ni kutotimia. Bwana asifiwe. Binadamu, mtoto wa Mungu naye nisikia, nisikize vizuri. Makusudi ya moyo ni mengi. Saa hii tunapoongea, kila mtu naye nisikia, una mipango na maisha yako. Ukweli si ukweli? Una makusudi hata kwa boma lako. Wengine una makusudi na ndoa yako, una makusudi na biashara yako, una makusudi na kazi ya mikono yako, una makusudi kwa njia moja ama nyingine, maana nyinyi ni watu wazima. Kuna mambo ambayo iko kwa pipeline, unasema ikifika wakati fulani ninapanga kufanya hivi, nikipata pesa hii nitafanya hivi, nikipata hii uwezo nitafanya hivi, nikifikia fulani nitafanya hivi. Hayo ni mashauri, na neno linasema makusudi hayo ama mipango hayo yote yanahitaji ushauri wa Mungu, ndipo yafaulu. Bwana asifiwe. Maana neno linasema bali kwa wingi wa washauri hudhibitika. Purposes are established through wise counsel from God. Makusudi na mipango makususi, yani yale mambo mazito, mambo ya maana kwa maisha yako hayawezi kufaulu kama uko tu solo. Yaani unajipangia mambo na kujiamulia na kufanya. Hiyo sikudanganyi. Na tunaishi nyakati ambazo kuna shida shetani ameleta iko upande wake ambao ilianza kwa uzuri, ba shetani akaingia na akaichafua. Ile hali ya watu kusema haki yangu, haki ni yako, na hata mbele za Mungu haki ni yetu. Hata Mungu anapokuambia fuata left ama right, anakuachia uamue. Hakufinyi kichwa, hakusukumi. Lakini ukweli ni kwamba maamuzi yetu yasipoambatana na vile Mungu anataka, basi haijalishi kama ni mema, haijalishi kama ni akili, haijalishi kama tuna uwezo, yatabatilika. Bwana Yesu atukuzwe. Sura ya 12 Mithali mstari wa 15. 12:15 Proverbs. Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri. Ha? Yaani wakati mwingine nikijibeba kwamba hii ni kitu ninafahamu, ni nini sikijui kuhusu hii. Hii ninaweza. Hii ni kitu napanga tu, ninaamka na ninafanya. Kulingana na Mungu, neno linasema nikiwa nitaona nimekamilika kwa njia zangu, kwa akili zangu, kwa mipango yangu na mambo yangu, basi mimi ni mpumbavu. Mwenye hekima hujua anastahili ama anafaa kushauriwa. Bwana asifiwe. Nasema Bwana atukuzwe. Nataka tusome hadithi fulani hapa kwa ufupi, kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, Second Chronicles, Mambo ya Nyakati ya Pili. Nataka ujione mahali na ufanye uamuzi. Moyo wako ukate kauli kwamba mimi nitaishi hivi, sitaishi hivi. Neno la Mungu inapaswa ikushauri, inapaswa ikusaidie. Bwana Yesu atukuzwe. Mambo ya Nyakati ya Pili mstari wa mlango wa 16, tunasoma kuanzia mstari wa 9, from verse 9.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana ameghadhabika kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akamwonea baadhi ya watu wakati ule ule. Mstari wa 11. Natazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Asa akalala ama akakufa na babaze, akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Bwana asifiwe. Nataka uone pale juu, nilianzia mbali kidogo ndio uone ni nini ilitendeka. Na tafadhali umeshasoma, niangalie na unisikize vizuri. Neno la Mungu linasema kwa orodha ya waliotembea kwa njia nyoofu kama wafalme, Asa alikuwa mmoja. Asa hakujali kiasi kwamba mama yake aliposhikana na miungu ambayo haistahili alimshusha cheo. Yaani alikuwa mtetezi wa haki ya Mungu. Ikafika mahali mwonaji akamkemea kwa kosa. Amen. Neno mwonaji inatumiwa ikibadilishwa ama saa zingine nafasi yake huchukuliwa na nabii. Amen. Na neno linasema alipomghadhabikia akamfunga na akawaonea baadhi yao. Na neno linasema baada ya hapo alipogonjeka, kwa sababu ana hasira na watu wa Mungu, hakuuliza ushauri. Wapendwa, nisikize. Wakati wowote unakosewa, wengine ukosewa hata na Mungu. Wakati wowote, okay, si Mungu amewahi kosa kujibu vile ulitaka, na baadhi hata kuuliza maswali. So baadhi ukosewa hata na Mungu, na wengine ukosewa na watu wanaoitwa watumishi wa Mungu. Kama vile Asa, haijalishi utakasirika kiasi gani, usiwahi kasirikia Mungu. Namba 2, usiwahi kasirika kiasi kwamba huwezi sikiza shauri ama kutafuta shauri kutoka kwa Mungu. Haijalishi umefika wapi na haijalishi wewe ni nani. Na hata hivyo neno linasema kasirika, lakini usitende dhambi. Na hata neno linasema jua lisichwe katika hasira yako, kumaanisha usibebe mtu, haswa yule ambaye kesho atainua, atakuwa na sauti ya Mungu kwako. Wow. Mko ama ni maviketi tu na visiki? Ni watu. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Ama mtu hapa hujawahi sikia hata nyinyi ambao wale ambao si wageni, wewe ni mshiriki wa hapo, nasema Pastor Jacob ni pastor wangu. Si kuna tunafika mahali ambapo hausikii kuwa na amani na huyo pastor, mpaka unajisikia ukae kwa mbali kidogo tu, hata simu ukiona simu, hata utarajii text, utarajii kupigiwa, na ukiona hiyo simu kuna ombi unafanya sijui kuelekea shetani, yaani kuna tu vile utaki. Ninakushauri leo, free of charge, usiwahi fika mahali kwa maisha yako ukakosa kuhitaji kushauriwa. Usiwahi fika mahali kwa maisha yako, hata kama binadamu. By the way, this was just a sickness. Hii ilikuwa tu ni ugonjwa, na si ugonjwa mtu kama mfalme is able to access hospitali Dubai, anaweza panda ndege ya state na analipiwa na serikali because insurance yake imebeba mpaka ya usafiri na ndege, si ndio? Na anaweza enda facility yoyote dunia hii, the best hospital in the globe. Asa alikuwa hapo. Lakini Mungu licha alikuwa na uwezo wote, alitarajia mtumishi wangu ama Asa huyu mfalme asiende kwa madaktari vile anakuja kwangu, atafute ushauri kwangu kwanza ndiye achukue hizo hatua. Nimetumia hiyo mfano kwa nini? Maana mifano ni mingi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo zinakaa kawaida. There are things that look so usual. Bwana asifiwe. Kiasi kwamba unaona I don't need any God's counsel. Hii ni kutumia, eh? Hii ni ya kutumia akili.
Akili, nashukuru akili vile umesema, lakini hakuna akili inaweza kufaulu maono pasipo kuongeza akili ya Mungu. Hiyo sikudanganya. Bwana asifiwe. Na wacha niweke hivi kwa mambo mazito na nyepesi. Never in life, never. Kila hatua kwa maisha yako tafuta kushauriwa na Bwana. Kama atakuongelesha mwenyewe fine. Kama utaenda kuuliza fine. But usijaribu kuishi kwa maisha yako kufika mahali unaona hakuna haja. Hilo kundi la kwanza, naomba kwa uwezo wa Mungu hata mmoja wenu asiwe hapo. That first category that despises counsel, may it not be mentioned among us. Isitajwe miongoni mwetu. Naye nisikiza kutoka kwa popote ulipo, nisikize, usiwahi patikana kwa hii kundi la kwanza ya wale ambao hawana haja na mashauri, hawana haja, wako na hekima ya kuwatosha. Ndio maana wengi hutumbukia kwa shimo ama kwa mwisho ambapo wanagonga ukuta wanarudi nyuma. Isiwe kwako kwa jina la Yesu. Kuna kundi la pili ambao utafuta ushauri mbaya. There's what we call bad counsel. So you are either having no counsel or bad counsel or good counsel. Hey, Bwana asifiwe. Ushauri mbaya ama washauri wabaya pia wako. Amen. Wafalme wa Pili sura ya kwanza, Second Kings chapter 1. Mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nataka usikie hii, enendeni mkaulize kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Inakaa ni kama sio sawa kusoma mstari kama huo kanisani, lakini utaniruhusu nisome kwa sababu Biblia number 1 ni chakula chetu cha nafsini, cha rohoni, sisi tuliokoka. Kwa hivyo lazima tuisome. Mfalme alipopata ajali ya kuanguka kutoka orofani, amen, na akaugua, badala atafute ushauri kwa mtumishi wa Mungu, akawa na miungu Baalzebubu ambaye ni wa Ekroni. Verse 3, Mungu ni wa upendo, na ninaomba Mungu huyu wa upendo asaidie wengi. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mkamwendea kuuliza kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Bwana asifiwe. Akiwa katika kuugua, akaona heri kulingana na yeye apate ushauri. Wapendwa, kuna watu wanakaa wana hekima. Nataka nikwambie kitu. Kuna washauri wazuri wakati mtu ako depressed or ako suppressed or ako oppressed. Ile ushauri wa kiakili. Yeah? In fact, wengine wanapata mshahara kwa sababu ya hiyo. Amen. Wana akili, ni wasomi na ni wazuri na wanasaidia. Lakini nataka nikwambie hawana shauri kama la Mungu. Kwa huyu yeye alifanya mbaya, aliuliza watu ambao wanatumia roho za utambuzi na uaguzi, familiar spirits, diviners, na wako katika ujirani wetu. Unayenisikia, we have them. Hao watu ambao wanaonea watu, hao watu ambao wanatabiria watu, hao watu ambao wanaulizwa safari itakuwa mbaya ama mzuri, na wengine hata wako na Biblia wanapiga chini ama wanapasua, alafu wanaona paka katikati na damu nyeusi barabarani. Wako kwa ujirani, wengine ni sehemu ya jamii yetu. Bwana asifiwe. Baadhi hata ni watu mko tu nao, na neno linasema Mungu maana anapenda watu wake, na huyu mfalme ni wa watu wake, akasema wacha nitume nabii wangu. Na akamuuliza swali rahisi, yaani unaenda kutafuta kwa miungu wa Ekroni Baalzebubu kwa sababu hakuna Mungu anayeishi, Mungu wako aliyekuumba.
Na kuomba hivi, kabla hujatafuta shauri kwa watu, tafuta kwa Mungu. You may have many counselors around, but seek that which is the voice of God. Tafuta yule ambaye, by the way, nasikia nikwambie hii. Amina. Mimi kama mchungaji hii ninafahamu vizuri. Amen. Kuna mtu anatafuta ushauri kwa kujaribu mtu wa Mungu. Kujaribu ni kusema hivi, anakuja tayari ako na uamuzi, tayari ako na mpango, kila kitu amekamilisha. So badala tu ya kusema nimekuja kukupasha habari, anakuja ni kama kutafuta ushauri. Nataka niongee hii na unisikie kwa makini. Haleluya. Kuna yule ambaye moyoni anasema mimi nitatafuta ushauri, Mungu nisaidie, nitaenda kwa fulani mtumishi wa Mungu nitafute ushauri. Nataka unisikie vizuri. Watu kama hao Mungu hupeana shauri lao kwa mtu wa Mungu. Kwa uwezo wa Mungu kuna wakati na mara nyingi sana yule ambaye amekuja kwa sababu ameona anatafuta kwa Mungu, huwa sitafuti kujua Mungu anasema nini, because wanapoongea ninaona jibu, kwa sababu Mungu anajua mioyo yao. Bwana Yesu atukuzwe. Na wao huwa na imani ya wanachoambiwa, hata liwe vipi, wanajua hiyo ni Mungu amesema. Na watu kama hao msaada wao ni karibu. Neno la Mungu linasema Eliya akaondoka, wale wajumbe wakarudi kwa mfalme, na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mkamwendea kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi? Wakamwambia maneno, akawaambia maneno hayo, alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Ndipo mfalme akatuma akida na wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida na wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida na wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukateketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na kwa 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 na watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 na tatu, akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya. Akamsihi sana, akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho ya mtumishi wako hawa 50 ziwe ya thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilonena Eliya, na Yoramu alianza kutawala mahali pake katika mwaka wa pili wa Yerohamu mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, kwa kuwa yeye hakuwa na mwana. Bwana asifiwe. Kuna kitu, kwa nini nimerefusha kusoma hiyo hadithi? Haleluya. Wakati mfalme anatuma wajumbe na hawa 50 wa kwanza, akituma wa pili na 50 wa pili, Hatumi kusaidiwa, anatuma kutishia Eliya. Hatumi kusaidiwa. Ninajuaje? Mungu anadhamini roho wa toba. Nasema Mungu wetu anapenda anayeona makosa yake na kutubu, lakini huchukia wenye viburi. Mfalme alikuwa anajionyesha na ikabidi iwe moto kwa moto. Walipoangamia kundi la kwanza na wa pili, hebu angalia style ya kundi la tatu. Walinyenyekea kunyenyekea, lakini mfalme hakunyenyekea. Wakati alionekana kwa mfalme, mfalme angenyenyekea, angemwombea kwa Mungu na angepona. Lakini bado alikuwa na macho kavu, kumaanisha alikuwa na kiburi chake. Neno likabaki. Nisikize, wakati wowote Mungu anakushauri, hata kama atasema itakuwa mbaya, sio la mwisho. Narudia, na Mungu akusaidie. Haleluya. Maana kuna mahali tutasoma utastuka ya kwamba mtu anaweza chagua ni nani atamshauri kwa sababu anapenda mambo mazuri kuyasikia. Lakini nataka nikwambie, Mungu hata akisema utakufa leo, hamaanishi utakufa leo. Anamaanisha red light, do something. Sasa hatua yenye utachukua ndiyo itaamua matokeo. Hivyo na kuomba mwana wa Mungu usiogope kenye Mungu atasema. Usiwahi ogopa kenye Mungu atasema. Na hivyo inamaanisha sauti ya Mungu ni ya dhamana hata wakati inaongea vibaya. Ukiona limelenga kusema mabaya, kuwa tayari kuitika kwa toba na kunyenyekea. Mabaya yatabatilika. Mara ngapi kwa maandiko Mungu amegairi kama ameshapanga kuua mtu, kama ameshapanga kuhukumu mtu? Na unasikia anasema kama Ninawi, Nineve, hata ilihesabiwa siku akasema 40 days. Na akaambia Yona, enda useme 40 days Ninawi iko hakuna, itakuwa imeangamia. Na mfalme akasema bana, tutufunge na tutubu. Neno linasema Mungu akagairi na Ninawi haikuharibiwa. 40 days ilipita. Na si mara moja na si mara mbili. Mara ngapi Musa akiongoza wana wa Israeli, Mungu alikasirika na akasema leo hii naangamiza watu wote. Lakini maana Musa aliingilia kati akasema hapana, itakuwa aje, bla bla bla, intercession. Hakufanya hivyo. Kumbuka Sodoma na Gomora. Kama si Abraham, hata Lutu angeangamia ndani. Lakini Abraham alipopata ujumbe akasema no, let me engage God. Nisikize mwana wa Mungu. Penda anachosema Mungu. Tafuta ushauri kwa Mungu. Hata kama itakuwa linakukemea, ujue ina lengo nzuri. Bwana Yesu atukuzwe. Napenda hao watu ambao husema hivi. Kuna mtu ambaye ukimwambia vile huyu aliambiwa, sorry, anasema aisuru, mtu huzaliwa mara moja na kufa mara moja. Mimi napenda hii kundi lingine ambalo litasema ninaweza kufanyaje? Ukisema hivyo utasikia Mungu akiongea immediately. Bwana atukuzwe. Wewe unajua Ahab na uovu wake wote, Mungu alisikia kilio chake. Na kuna mambo Mungu alisema sifanyi Ahab akiwa hai, nitafanya baadaye, maana amenyenyekea. So licha aliumia ama aliangamia, but kuna yale mabaya hayakumpata. Nisikize, leo hii usiogope kama Mungu atakwambia nini nakuja, useme kwamba sitafuti ushauri kwa Mungu. Wow. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa haraka sana tuende kwa Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 10, First Chronicles chapter number 10. First Chronicles chapter 10. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Hallelujah. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake. Kosa gani hiyo? Alimkosa Bwana kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa wenye pepo wa utambuzi aulize kwake, asiulize kwa Bwana. Na hiyo akamuua. Na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese. Mungu yuko makini sana ni nani huwa anakushauri.
I repeat, God is very keen on who advises and counsels. Actually, not advice, counsel. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inaitwa ushauri na kuna kitu inaitwa mawaidha. Mawaidha haibadilishi ulichopanga, inaimarisha ulichopanga. Mashauri yanaweza sema kenye ulipanga kanusha, haifai, enda nje nyingine. So siongei mawaidha, naongea ushauri. Bwana Yesu atukuzwe. Narudia, popote uendapo Mungu huwa anatazama ni akina nani ndio washauri wako. Wacha niongee hivi wapendwa. Bwana asifiwe sana. Naomba wazazi mlio hapa, Mungu awasaidie mjae roho sana. Mwe wazazi wa kimungu kwa watoto wenu. Because you like it or no, mabinti zenyu wanaowaheshimu hufika mahali wanatafuta ushauri kwa mama zao. Vijana nao hivyo hufika mahali wanataka ushauri fulani kwa wazazi wao wa baba ama wa mama. Nisikize, Mungu akutumie, na kama unajua Mungu hatakutumia, umejaa wewe, ebu elekeza huyo mtoto kwa mtumishi wa Mungu, because Mungu ako keen on who counsels his people. Let me tell you why. Ushauri huleta uamuzi. Uamuzi huleta hatua. Hatua huamua hatima. Na Mungu anajali hatima yako penye unaenda. Mungu anajali penye hiyo project inaelekea. Mungu anajali penye hiyo ndoa inaenda. Mungu anajali hatima ya hiyo masomo. Mungu anajali hatima ya hiyo boma yako. Natamani mfahamu sisi, nyinyi sio tu wana wa Mungu, nyinyi ni wapendwa wa Mungu. God loves you. God values you. Yaani Mungu anawadhamini, namaanisha hivyo. Wewe ni mtu muhimu sana kwa Baba. Kiasi kwamba wakati mnanong'ona na mtu huwa anaangalia who is that. Ukitaka kujua kila kitu kidogo kukuhusu Mungu anahusika. Kuna siku mfalme mmoja anaitwa Hezekia, kama mnakumbuka hadithi iko kwa Isaya. Bwana atukuzwe. Amegonjeka. Isaya ameambiwa utakufa, akatubu, oradha akaface ukuta, akaongea na Mungu, Mungu akamwambia na kuongeza miaka 15. Immediately akaanza kupona. Alipoanza kupona, si mfalme akigonjeka watu wanajua. Nchi nyingine ikakuja na wajumbe kumjulia hali, kumpatia risala za uponyaji wa haraka. Na alipowapokea na kuwalaki, akawakaribisha vizuri, na baada ndio awaonyeshe ako sawa, ameanza kupona, akaanza kuwaonyesha ikulu. Alipomaliza kuwaonyesha ikulu, hebu nisikize mwana wa Mungu tafadhali. Alipomaliza kuwaonyesha ikulu, akawapeleka kwa amari penye wanaweka silaha. Akawaambia hii ndio store ya silaha, hapa ninabeba bomu, hapa inabeba hii na hii. Akapeleka wao kwa mahali wanajeshi wanakuweka vitu zao, kila mahali. Alipomaliza tu pa na kuachilia, Mungu akamuuliza, hao ni akina nani? Namba 2, umewaonyesha nini? Hey. Na unajua nini? Ilimpunguzia muda wake wa kumiliki na iliathiri usalama wake. Mungu aliruhusu ulinzi ukamuondoka kidogo, aliteseka. Bwana asifiwe. Mungu anajali sana wenye unahusisha kwa maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa haraka sana kimbia nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12, First Kings chapter 12. Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Tunasoma kuanzia kwenyewe. Rehoboamu akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Ikawa Yeroboamu mwana wa Nebati alipopata habari, maana alikuwa akaliko Misri, huko alikokimbilia awe mbali na mfalme Sulemani. Yeroboamu akakaa huko Misri. Wakapeleka watu kwenda kumwita. Basi Yeroboamu na jamii yote ya Israeli wakaenda. Wakamwambia Rehoboamu akasema, baba yako alilifanya zito kongwa letu. Basi sasa utupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako.
na lile kongwa zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Bwana asifiwe. Wanaoongea na mfalme Rehoboamu wanaonekana ni watu wadhaifu, wameteswa na baba wa Rehoboamu, na neno linasema wameenda kumlilia, please tupunguzie mzigo. Mateso yenye tulipitia kwa baba yako ilikuwa mzito, please tupunguzie. And then mfalme alikuwa na aina mbili za washauri. Bwana asifiwe. Alikuwa na washauri wa rika yake, alikuwa kijana kijana hivi, na pia alikuwa na washauri wazee. Haleluya. Na neno linasema akawaambia, enendeni zenyu hata siku ya tatu, kisha mnirudie tena. Watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu ya kwamba na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Hebu sikia hiyo. That is humble that the Lord may lift you to rule over them. Hiyo ni ushauri ya wazee. Mstari wa 8. Lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami wakinena, utufanyie nyepesi kongwa lile alilowatwika baba yako. Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uwaambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko cha baba yangu. That is blasphemy. Hebu let's pause a little bit. Kuna watu shauri lao ni tamu kwa masikio, lakini linakufundisha kuasi mamlaka. Kuna watu ambao maneno yao ni matamu kama zega la asali, lakini nyumaye shetani amekusudia kukuondoa kwa Mungu kwa kumwasi. Bwana asifiwe. Sijui kama umewahi kuwa karibu na watu ambao they are full of sweet words, but you must judge the spirit behind. Kuna marafiki walikuja kutembelea Ayubu, mnawakumbuka? Wale watatu wa kwanza. Wakati Ayubu alikuwa pale amekaa tu, anaumia pale. Neno linasema walikuja, walipoona tu Ayubu vizuri, pia waliamua akakaa hapo siku 7 wanamwangalianga tu bila hata neno moja. Siku yenye walifungua tu mdomo, sijui alipata ufunuo wapi. Wakamwambia mwenye haki hawezi teswa hivi. Kuna shida mahali. Mungu wetu ni wa. Na ukiona amehukumu mtu, huyo mtu ana makosa. Huyu akimaliza huyu anachukua. Mpaka Ayubu akasema, kwa nini mnaniua jamani? Yaani Mungu amenimaliza na nyinyi sasa mnanimaliza kabisa. Wakaendelea, mwisho Ayubu akageuka akawaambia, ni nani aliye nena kwenyu na ni roho gani aliyetokana na nyinyi? Nisikize, kila mshauri wako ako na roho ndani yake, na kila ushauri una lengo nyuma yake. Every counsel has got a goal. Mtu hujanipata. Unajua kuna mtu anakushauri ndiye afaidike kitu. Hakushauri kumpendeza Mungu, anakushauri maana ameona potential. Oh. Nikiwa kijana sikuwa interpreter hata bado nilikuwa ninafanya nini? Nilikuwa naosha tu kanisa. I was very active all over the place. Okay, nilikuwa technician mitambo kanisa letu nyumbani. Sasa ukawa na mzee mmoja amesafiri, eh? Unaona watu wamepanda kwa ndege wakaenda wakapaa na wakarudi. Wamehubiri injili mpaka kwa watu wa ngozi tofauti. So akakuja na kizungu, akakuja na sauti kubwa, na pastor wetu akamwalika, Akatubariki, akatubariki na anatazama tu washiriki vile wakina Jacob wako very committed. Then akatika break na akaniita kando akaniambia, "Jacob, you are a very vibrant young man." Akaanza kunishauri vile ako na huduma anaanza ya nguvu, na tukikaa tu na yeye kidogo nitainuka, kenye kiko ndani yangu kitachipuka. That sounds so nice, eh? Bwana asifiwe. Mwenye anakusaidia kenye Mungu ameweka ndani yako kionekane, sio ni mtu mzuri sana. Nikamsikiza, nikamsikiza. Nilikuwa na tabia mbaya kidogo, na hiyo tabia ilinisaidia. Alipomaliza, swali langu lilikuwa si mengi, hata sikuomba. Nilijiuliza, pasta wangu nimekaa naye tangu lini? Na huyu ni hii wiki ndio ninamjua. Na ananiongelesha vitu pasta wangu hajaniambia, kumaanisha nataka kujifanya ananijua kuliko pasta ambaye amenilea tangu. I disputed that na ikaisha hivyo. Nikamwambia nimesikia, nashukuru. Aki mpaka kesho. Na ukweli alifungua kanisa, na ni wale watumishi wa Mungu ambao kazi yao ni kuvuna ndani ya chombo. Alikuwa anatafuta washiriki na baa imejaa watu huko nje, uwizi wako wengi huko nje. Watu ambao wanahitaji Yesu ni wengi, na ni watu wakiokoka watabeba mwenge wa maono na wakimbie nayo. Yeye anatafuta tu, nikasema wacha tu pastor wangu mwenye haoni mengi. Nikae tu na yeye na hiyo ujinga wangu wote. By the way, nilionekana mjinga because this a man. Huyu mtu ni mtu hata koti yake pastor wangu hana. In fact, height everything, kizungu. Injili ya kihubiri unasikia tetemeko. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu wana mdomo tamu lakini nyumaye roho ni mbovu. Mungu anajali anayekushauri. Wazee walimwambia, wewe nyenyekea, tumikia hawa watu. Mungu anapenda wanyenyekevu. Hawakuongea hayo, but they just gave the brief of experience. Kuna watu ambao wana uzoefu, anaweza kani kama hana hekima, lakini kuna maneno akiongea inakujenga na inampendeza Mungu. Wakaongea, kijana akasikiza, ninyenyekee. Hiyo mbona haijanisisimua kidogo? Akasema sawa. Vijana, mnaona tuambiaje hao wazee? Akasema ayayaya, waambie kidole chako, kidole cha mwisho ni kinene kuliko cha baba, kuliko kiuno cha baba. How do you say that? Hata kama babaka amekufa, yule mtu anakuua. Maana hata kuwepo kwako ni Mungu alimtumia huyo mzee. Bwana asifiwe. So hebu angalia kidole na kiuno, hata mtu anaone aje haiwezekani. So as in wanamfundisha kuklaani cheo chake. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, nami nitawapigeni kwa nge. Bwana atukuzwe. Unasikiaje hiyo ushauri? Basi Yeroboamu na watu wote wakamfikia Rehoboamu siku ya tatu kama mfalme alivyoamuru. Akasema, mnirudie siku ya tatu. Mfalme akawaambia watu wale kwa ukali, akaliacha shauri lile wazee walilompa. Akawajibu kama vile walivyomshauri vijana, akasema, baba yangu alilifanya zito kongwa lenu, bali mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Sikiza. Basi mfalme hakuwasikia wale watu, maana jambo hili lilitoka kwa Bwana ili alitimize neno la Bwana alilomwambia Yeroboamu mwana wa Nebati kwa kinywa cha Ahiya Mshiloni. Niseme kitu, please niangalie. Yule ambaye ameshageuka akamwacha Mungu huwa hatafuti shauri la haki. Anybody who has left God goes for wrong counsel. Huyu mfalme Mungu alimkataa already. Mungu akikataa mtu anakaa kama mbwa kichaa. Umeona mbwa kichaa? Mbwa kichaa inauma everything. Oh.
Maybe haitendeki huku, huku ni tamtamu. Neno linasema kuna nabii aliwahi ongea kuhusu mtu Rehoboamu, na hayo maneno yalikuwa ya kwamba amehukumiwa tayari. Haleluya! Wakati hukumu la Mungu iko juu ya mtu, mtu hukaa kama mbwa mwitu, hupotea. Kama alikuwa ni mtu anapenda ushauri wa haki, utampata na washauri wabaya. That is an alarming sign. Ukijikuta una asiasi kwenye huko una asiasi, kuna uwezekano kuna hukumu inakufuata. Kuna uwezekano Mungu mumeanza kuachana. Wow, mkanyamaza, sema tu amen.
Amen.
Na wewe uliye hapo mtandaoni sema amen. Kila wakati ukijipata kwamba badala ya kufuatilia ushauri mwafaka kwa yule ambaye huwa anakuambia ukweli, na unajisikia tu msukumo wa kwenda kwingine, unajisikia tu kujiunga na mtu ambaye hamkuwa na yeye, ni mtu mgeni tu, ni mtu ambaye umejuana juzi, na kuna yule ambaye hukusaidia, ujue huenda hukumu ya Mungu iko juu yako, na kuna uwezekano mkubwa mmeshaanza kuachana na Mungu. That is a red alarm. Hiyo ni sign mbaya. Ukiona gutuka, usiwe kama Rehoboamu.
Amen. Amen.
Kuna kundi la mwisho, na hapo ndipo tuko. Mimi hapo ndio yangu. Kuna watu ambao wanatafuta shauri mzuri. There is a word from the Lord, na wanaitafuta in the right place. By the way, God is ever speaking.
Amen.
Na kwa sababu Mungu kila wakati anaongea, shetani pia kila wakati anaongea. Anytime God speaks, the devil produces a counterfeit. Soma tu maandiko from Genesis. Shetani huja na kopi karibu ifanane na ya Mungu. Kuhadaa wasio na akili, kuhadaa wepesi. Those who seek God counsel, Proverbs 20, Mithali sura ya 20. Naomba uwe mmoja ambaye Bwana atakusaidia utafute shauri linalofaa kwa wanaofaa.
Amen.
Mithali 20:18 katika jina la Yesu Kristo. 20:18. Kila kusudi hudhibitika kwa kushauriana, na kwa shauri la akili fanya vita. Yeyote ambaye hutafuta ushauri wa Mungu, vita vyake ni vichache. Hushinda vita kabla hajaingia vita.
Amen.
Hujanipata? Haleluya. Kuna wakati kujibu inaleta vita, na kunyamaza inafanya vita isifanyike. I don't know kama umewahi that kind of a scenario. Umewahi mtu kiherehere mwenye anawinda tu mtu na vita, na mwenye anawindwa yeye kazi yake ni kunyamaza tu. Mwisho hiyo moto itazima.
Amen.
Naongea na waliotoka mbinguni ama duniani. Na kwa shauri la akili, by the way, can somebody read from English verse 18 of Proverbs 20? Hakuna mwenye alikuwa ameipata.
Every purpose is established by counsel, and with good advice make war.
Make war. Do we make war or we fight? Vita hatufanyi, vita ni kupigana. So ukiona Mungu anasema utafanya vita, ni kumaanisha ilikuwa imekusudiwa iwe kupigana, lakini kwa sababu umetafuta mashauri mema mazuri panapofaa, vita huepeshwa. Itasemwa tu ya kwamba unajua ulilenga kuuawa wewe, unajua ulilenga kupigwa, unajua ulilenga kunyongwa. Walikuwa wamelenga hivyo, lakini Mungu amekusaidia. Kwa nini? Shauri.
Amen.
Hujanipata? Bwana atukuzwe. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Kuna siku wana wa Israeli walikuwa wanakabiliana na adui, na neno linasema Mungu akasababisha nchi ijae maji from nowhere, usiku nchi tu ikajaa maji, ikawa tu everywhere is flooded. And then Asubuhi adui alikuwa, Mungu akahakikisha maji iko upande huu penye jua inatokea, na adui ako upande huu, na mwenye anafaa kupigwa ako upande huu pajua kutokea penye maji iko. Na asubuhi Mungu ndiye alikuwa ameshauri wawe pale wasiende vita. So asubuhi ilipofika, Mungu akasababisha mashujaa wa vita walipoona maji ikireflect, neno linasema maji ikawa nyekundu kama damu. Na wakasema, hey, hey, hii ni damu ya adui. Yaani wameuana wenyewe, twende tuchukue nyara. Walipoenda wakaingia kwa adui kwao, waliuawa kama wote. Naongea kuhusu shauri la Mungu, nikuulize, walipigana? Wakati wa Yehoshafati katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20, neno linasemaje? Mungu aliwashauri, wekeni waimbaji mbele, jeshi litokee nyuma, mwanze kusifu wema wa Bwana. Walipoanza kusifu wema wa Bwana, adui wakaanza wenyewe kupigana. Wakapigana, wakauana, waliobaki wachache wakasaidiana kumalizana. Bana walikata huku na ni kama sikufi sahi, ongeza huku. Na yeye pia anasema wewe pia dunga hapa kama sita, maana walidunga tu tatu. Wakasaidiana kuuana, na Israeli hawakuguza vita na mkono. Shauri. Nasema mashauri mazuri kutoka kwa anayefaa huhepesha vita na kupunguza idadi ya vita yenye utapigana maishani. Unajua wengine wenu kila mara tu mko vitani, ni kupigana tu milele. Who told you that? Kuna vita zingine takana tuambiwe mbinguni. Kama unajua Januari tarehe 22 ulikuwa upigwe barabarani, lakini vile uliomba ama vile ulifuata hiyo njia nyingine ndiyo ilikuponya. Shauri nzuri inayofaa. Mimi naomba Mungu akuwezeshe akupunguzie vita, ziwe tu zinajulikana zimepiganwa, alafu unaambiwa hata wewe ulikuwa uwe kwa hiyo na kumbe hauko. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Mithali 24 mstari wa 6. Haleluya. Maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. English please.
For by wise counsel you shall make thy war, and in multitude of counselors there is safety.
There is safety. Usalama wakati mwingine haitokani na fence nzito. Wakati mwingine usalama haitokani na maombi mengi. Wakati mwingine usalama hutokana tu na kushauriwa na mashauri yanayofaa kutoka panapofaa kwa wakati unaofaa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine shauri haikai kama shauri, maana simba amekukodolea macho na unaambiwa stand still and see the salvation of the Lord. Na hivyo ndio vile Mungu hufanya mkiangalia maandiko. Hebu angalia jeshi la Farao liko nyuma, bahari ya Shamu iko mbele, na Musa anaambiwa waambie wasimame wima, wasitetemeke, wasikimbie mbele wala nyuma. Alafu anafika mahali anaambia basi waende, let them just go forward to that Red Sea. Na tutapitaje? That is not your business. Hiyo ni ya Mungu. Niseme nini wapendwa? Bwana asifiwe. Shauri la Mungu huonekana nyonge, lakini lina nguvu za Mungu ndani yake. The counsel of God looks weak, but it carries God's power. Now, kwa nini inaonekana weak? Ni kwa sababu binadamu tuna uzoefu wa kuona silaha kubwa kubwa. Tuna uzoefu wa kuona mambo mazito yakikuja. Lakini Mungu si lazima atumie mambo mazito. Mungu anaweza tumia neno moja tu. Haleluya. Baadhi wangekuwa wakati wa Yesu hawangepata muujiza, haswa kizazi chetu. Because Yesu angesema enda, imani yako imekuponya. Then mtu anasema I thought, nilikuwa nadhani angeifanya ABCD. Please take your expectations and know that they are your own expectations. Hizo matarajio uko nazo, jua ni zako. Vile Mungu anataka kufanya may be totally different. Inaweza kuwa tofauti kabisa.
Kwa hivyo please, tafuta shauri la Mungu kwa anayefaa kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu atukuzwe. Kabla sijamaliza, nataka tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 8. May God be your counselor and may God send wise counselors your way. May you not step out into any adventure without God's counsel. May you not take any important step or initiative without God's counsel in your life. In Jesus' name. Baadhi ya vitu zinakaa kuchelewa kibinadamu, kwa Mungu ziko tu haraka. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa 7. Second Kings chapter 8 verse 7. Kisha Elisha akaenda Dameski, na Ben-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi, akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa. Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Hey, Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Haleluya. Huenda ninaongea na watu wawili kati ya 10, amen, ambaye yanayoandikwa ripoti za wanadamu na za hekima za madaktari imezidi anachosema Mungu juu yao. Imagine he's sick. Na sijui kama anatumia madawa, tujaambiwa, but hata hivyo neno linasema yeye akaona tu Mungu ndiye amebeba uzima wangu na afya yangu. Acha niulize kama nitapona. Do you know what? That is a person who cannot die. Bwana asifiwe. Hey, pastor, hii kitu inaniua. Ha? Kama inakuua ungeniambia tu unaona ikikuua lini, ili at least tujue mapema. Kama ni kukula ndio tupate nguvu ya kulia. Lakini mwana wa Mungu anakuja na open check. Na utasikia Yesu akisema amini na utapona. Simple, simple, simple. Hey, nasikia mzuri nikisoma hii, maana hapa ndipo nafasi yako. Mfalme akamwambia Hazaeli, okay, chukua zawadi, verse 9. Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake za kila kitu chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo ya ngamia 40. Hey! Akaenda akasimama mbele yake akasema, mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Elisha akamwambia, enenda ukamwambie bila shaka utapona. Yaani Mungu haijalishi hali, ukimpatia the right approach, every negativity turns positive. Yaani nasema hali ambayo inaonekana kwa watu kwamba imefika mwisho, hata hiyo yako, ikiwa utaenda kwa njia inayostahili kwa Mungu, kila kilichokuwa ya kinyume inageuka kuwa kwa upande wako. Hakika utapona. Lakini Bwana ameonyesha ya kwamba bila shaka utakufa. Bila shaka atakufa. Utapona? Atakufa. Tusome tukiendelea, maana mtu tayari anachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Akamkazia macho hata akatahayari, na yule mtu wa Mungu akalia machozi. Hazaeli akasema, bwana wangu analilia nini? Akajibu, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli. Utazichoma moto ngome zao, utawaua vijana kwa upanga, utawasetaseta watoto wao wachanga na wanawake wao wenye mimba utawapasua. Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mimi niliye mbwa tu, hata nifanye jambo hili kubwa? Elisha akajibu, Bwana amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu. Ndipo akamwacha Elisha akarudi kwa bwana wake, naye akamwambia Elisha alikuambiaje? Akajibu, aliniambia ya kuwa bila shaka utapona. Ikawa siku ya pili yake akatoa tandiko la kitanda, akalichovya katika maji, akalitandaza juu ya uso wake hata akafa. Na Hazaeli akatawala badala yake. Now, let's get it.
Nataka tupate kitu hapa. Bwana asifiwe. Aliyeuliza kwamba nitapona, kuna watu hawajapangiwa kupona. Aziniseme sio kupona tu magonjwa. Kuna hali hazijapangiwa kubadilika kuwa mazuri, but huwa kinachofuata imepangiwa. Okay. Lazaro rafiki yako hawezi, ni mgonjwa. Ugonjwa wa Lazaro sio wa mauti, bali mwana wa Mungu atukuzwe kwa hiyo. So alichopanga Mungu wakati mwingine hupitia kwa moto, haiokolewi na moto. Narudia, si kila mtu na si kila hali utaokolewa ndani. Ningekuwa na mtu ananisikia. Eh? Nasema mara nyingi binadamu tunataka tuokolewe na hali. Baba, niponye na hii ugonjwa. Mungu, hii isinipate. Mungu, ninaomba nisipite penye niko. Hii tuishi hapa. Nasema hivi, wakati mwingine Mungu hajakusudia kukuponya na hali. Wakati mwingine Mungu amekusudia kukupitisha ndani ya hali. Chaguo ni lako, ukufe ndani ya hali ama uitishe neema upitie hali. Habari mbaya hiyo, lakini kutoka kwa mshauri mzuri. Oh God. Not every circumstance God will deliver you from. There are circumstances that God wants you to go through, but don't die in it. So it is your choice to choose to say, amen, give me grace. Then he gives you grace to go through. The other end is great. But it's also your choice to say, hey, if I have to go through this, me, I'm gone. Then you die in the situation. Mtu sema yote ni upendo wa Mungu. Okay. Wale ambao mnasikia kusema, sema yote ni upendo wa Mungu. Is that good news? Oh. Ndio maana ulikuja. Ndio maana ulikuja. Now, nikuulize swali rahisi. Mungu akisema akuepushe na hali ama akuokoe kutoka kwa hali, salama, asante, tunashukuru. Amina. Lakini pia ni sawa na akisema utapitia lakini haitakuangamiza. In fact, ni umesema amen. Sasa ngoja useme ingine kubwa. Inakuwa hata bora ukipitishwa na Mungu kwa hali, because hali nzito humzalia utukufu. Ni kumaanisha ukipitishwa ng'ambo ile hautakuwa vile ulikuwa ng'ambo hii. Wakati Lazaro alifufuka hakuwa kama Lazaro ambaye hajakufa. Mungu akiruhusu pitia hali fulani, lengo si kwamba uangamie, lengo ni kwamba ajitukuze kwa hiyo. So kazi yako ni kusema ndiyo Baba, neema itoshe. Wengine watang'ang'ana na kupigana na Mungu mpaka dakika ya mwisho. Nisikize penye tulianzia, unakumbuka Yeremia? Si kusoma na wewe kila kitu kwa sababu ya muda, na nilikuwa nalenga mambo yangu. Amen. But story ama Biblia inasema kuna wenye waliposikia Yeremia akisema ya kwamba wanaenda Babylon utumwa na lazima waende, Yeremia akawaonya akasema, wakati mfalme wa Babeli atakuja, mtu asijaribu kupingana, mtu asijaribu. Mkienda kwa amani mtahifadhiwa salama. Oh. The same Yeremia ambao tunaongelea ni kudokezee tu kidogo. Mfungwa ana haki gani? Mtu akifungwa jela ana haki gani? Inakaanga ni kama yake kwisha. Ni ile tu siku hizi walireform mambo ya prison, so at least kuna matumaini hata ukifungwa miaka 10. Lakini ukweli ni huu. Ukiwa mtu mfungwa, wewe ni mfungwa. But do you know, Mungu aliagiza Yeremia akiwa gerezani, mtu ako na shamba, akamwambia ni wewe nakuuzia shamba, na ako gerezani. Wewe ukiwa Yeremia utasema nini? Sina kadhi hapa. Yaani mimi ni mtu niko jela. What do you mean? Jela ni kama maisha yangu imeisha. Then unaniambia ninunue shamba nifanyie nini? Mtu ambaye hata sijui hatima yangu. But Yeremia alijua imekusudiwa na Mungu, akanunua shamba. Na wacha nikwambie siri. Mungu alikuwa ameamua kuinua Yeremia mfungwa. Can I say this? Hatima ya maisha yako ni nzuri sana. Hali yenye uko ndani leo si kitu, na usikufe kwa hiyo hali. Please don't die in that state. Wakati anakuja kuuziwa shamba akiwa kwa jela kama mfungwa, neno linasema ilikuwa tayari ametangaza na tayari watu wanaenda mateka. Nikwambie, wakati watu wanaenda mateka hawana haja na kitu. So mashamba bei zilikuwa, akanunua shamba kubwa sana kwa bei rahisi. Kusudi ni nani? Ako wapi? Jela. So yeye hangeokolewa na jela, lakini aliruhusiwa awe jelani na Mungu akawa na kusudi nzuri. Waliposombwa wakaenda utumwani, neno linasema baadaye aliporudi, Yeremia aliuza the same shamba kwa bei ya juu. Read your Bible. Hebu mwambie mwenzako, God is wiser than you. Kama hujui Kiswahili Kizungu, mwambie kwa Kiluhya ama kwa Kikuyu. Mwambie Mungu ana akili kuliko yako. Hata akisema wewe ingia kwa moto, just obey. Anachomaanisha. Can I tell you something? I'm sorry but allow me. Niruhusu tu, maana wale ambao si wageni, wageni mnaweza funga masikio kwa dakika mbili. Kuna wakati nimewahi ulizwa maswali magumu sana na washiriki kuhusu kinachokuja, kana kwamba mimi ni Mungu. Okay, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini sio kila kitu nitasikia sauti kuhusu hiyo jambo. So vile anauliza, unaona kenye anatarajia. Kuna mtu amewahi kuja kwako na you can preempt what they are expecting. Yaani unajua kenye anatarajia umwambie. Yeah? So nikishajua hii ndio mwita anatarajia, na saa hiyo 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 Mungu ananifungulia kwamba itaenda kinyume. Nimewekwa kwa njia panda, nikwambie ya Mungu ama nikwambie yenye unataka. So kwa mara nyingi nimeambia watu kenye wanataka, because sioni neema na ukomavu ndani yao ya kuambia kenye Mungu anasema. Lakini wakitoka tu mbele yangu hivi, inabidi niombe kwa kuugua. Neema itoshe. Because mambo ni mawili. Wanaenda kupigana na kitu kenye hawakutarajia. Number 2, watanichukua muongo. Ama wataona mimi ni nabii yenye hana sauti ya Mungu hakika. Leo hii nyinyi ambao mko hapa kuanzia leo sitawaficha. Maana mmekomaa. Bwana atukuzwe. Kama Mungu amesema Lazaro tutaonana baada ya kaburi, sitakuficha. Because saa zingine pia tunatumikishwa tukemee pepo na kumbe ni Mungu ameruhusu iwe mapito. Now, finally brethren, hali kwamba haijatokea ulivyotarajia haimaanishi Mungu hakuongea. Baadhi yetu tunaomba na matarajio yetu mpaka tuseme amen na matarajio yetu. Na God's counsel can never be averted. Kwanza yenye itampa utukufu, haki hata uwe nani, haibadiliki. Kenye unahitaji kusema ni ya kwamba Baba, mimi ni binadamu na hivi ndivyo ninayotarajia, lakini sema kama Yesu, mapenzi yako. Badala ya malaika kuokoa Yesu na kumnyakua mbinguni, walimtia tu nguvu aende msalabani. Kama ilitendekea Yesu, situruhusu. Umesikia huzuni kidogo? Hiyo ufalme iko tu hivyo. Bwana asifiwe. Sijui ninaongea na nani leo, but nina hakika ako kwa hii ibada huyo mtu. Huyo mtu ako hapa. Na ni Mungu anampenda sana, ndio maana anapata haya. Oh God Almighty.
Tulifika mstari wa ngapi? Tulisoma 15. Yeah. Ikawa siku ya pili yake akatoa tandiko la kitanda, akalichovya katika maji, akalitandaza juu ya uso wake hata akafa, na Hazaeli akatawala badala yake. Now, can I say this? Kwa nini mtu wa Mungu aliongea? Elisha alimwambia utaishi, atakufa. Ilikuwa kusudi huyu mtu wa Mungu anaitwa Hazaeli angeuliza. Bwana asifiwe. Angeuliza, nionyeshe zaidi, let me understand, make me understand. Hii ambao aliambiwa kwamba utapasua wamama wajawazito, hiyo ndio Mungu alikuwa anataka deal nayo, sio kuponya ama kuua aliyekuwa mgonjwa. That was a done deal. Hapo Mungu alishatoka. There are cases tunaombea ambayo Mungu tayari amemalizana nazo. Narudia, Bwana asifiwe. Kuna vitu tunaombea na Mungu ashamalizana nazo, si vile tulitaka. So Mungu atupe roho wa kunyenyekea, na Mungu atupe neema na atupe kupambanua. Ukishapambanua, anza as early as possible to seek God's direction. How do I go about this? What do I do about this? But kuna jambo ama neno kutoka kwa Bwana.
Amen.
Kuhusu hiyo hali yako, kuna neno kutoka kwa Bwana. Kuhusu unakoenda, kuna neno kutoka kwa Bwana. Kuhusu hayo maono na mipango ulio nayo, kuna neno kutoka kwa Bwana. Naomba usikae bila mashauri. Naomba usiende kwa ushauri mbaya, na Baba aongoze hatua zako unapochagua nani atanishauri kuhusu nini, wakati gani, wapi. Na kwa sababu kwa neema ya Mungu umepata vile Mungu wakati mwingine hufanya, naomba uwe flexible. Utaishi maisha salama, utakaa na Mungu na amani. Hakuna siku utauliza Mungu maswali yenye wakati mwingine watu wanauliza, hautauliza. Simama kwa mguu wako, na Mungu wetu akusaidie na anisaidie.
Amen.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Nyakati tunazoishi ni nyakati za mbio, ni nyakati za watu hawana muda, ni nyakati ambazo mtu anataka liwe vile anavyotaka, lakini sisi ni wana wa Mungu, sisi sio mali yetu. You are not your own property, please. Siku ulipookoka ulimwambia Mungu, miliki mimi, take me, own me, just own me. Na huwezi lazimisha Mungu anayekumiliki, ambaye wewe ni bidhaa yake, wewe ni milki yake, huwezi mshauri vile atakusaidia ama vile atakufanyia. Shauri lake litasimama.
Amen.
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 Hallelujah. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yanapita, lakini neno linasimama. Neno, oh, neno, neno linasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno linasimama. Oh, neno, neno linasimama, neno linasimama, ya ulimwengu yanapita, lakini neno linasimama. Hali zetu zinapita, mambo ya dunia yanapita, ya ulimwengu yanapita, lakini neno linasimama. Neno linasimama, neno linasimama. Hakika ulimwengu yanapita, lakini neno linasimama.
Vitu vyote vinapita, ya dunia yanapita, mambo yote yanapita, lakini neno linasimama. Neno la Bwana. Oh, Baba ya ulimwengu yanapita, lakini neno linasimama. Nataka umwambie Bwana, nisaidie katika maisha yangu kufuata mashauri yako kila wakati, kwa kila jambo, katika jina la Yesu. Pokea sifa Mungu wetu, wewe ni mwaminifu sana. Ninakushukuru Mtakatifu, jinsi umekuwa mwema, mwaminifu, Mungu wa upendo. Sante Baba kwa shauri lako siku ya leo kwetu Mtakatifu. Hakika kwa kila wakati na kwa kila hali na jambo na maisha, Bwana Mungu wangu una ushauri kwetu. Baba, umetushauri hata mchana wa leo ya kwamba liko neno linalotoka kwako, kuna neno linalotokana na wewe kuelekea hali zetu na mambo yetu. Ninakuomba mchana wa leo ya kwamba Mtakatifu utusaidie, ukatupe neema, ukatupe unyenyekevu, ukatupe subra Bwana, ukatupe mfalme wa Israeli hata uvumilivu, ukatupe umakini wa rohoni Bwana, kwamba unapotushauri Bwana, mashauri yako mfalme yapate nafasi maishani mwetu. Naomba Mungu tusikae bila ushauri wako. Naomba Mungu tusienende kwa mashauri ya potovu, yale ambao Baba hayaambatani na mausia yako, katika jina la Yesu. Mungu wangu naomba ukatutenge na kila washauri wa makosa, ukatutenge na kila washauri ambao shetani anawatumia kinyume na sisi, ukatutenge na kila washauri ambao wanatushawishi kinyume na mapenzi yako, na Baba shauri lako likasimama katika jina la Yesu. Mfalme wangu ninakushukuru, inuliwe Baba na utukuzwe, maana we ni mkuu. Bariki watu wako Bwana, wacha neno hili liwe lenye uweza katika maisha ya mtu. Na mchana wa leo Bwana, ninaombea hata walio mbali kwamba Mungu neno lako liwafikie na iwe na uzito maishani mwao, kusababisha mabadiliko, mageuzi, matofauti Baba yakatendeka kwao. Uwatende mema, wabariki na hatima yao Baba iwe kwa ajili ya kukutukuza wewe. Asante Roho wa Mungu kwa ajili ya walio karibu na walio mbali, ya kwamba unatujumuisha pamoja na neno hili likazae matunda maishani mwa kanisa lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Amen. Tunashukuru Mungu haswa wewe ambao umetutazama ukiwa mbali. Mungu akubariki sana. Ninaamini ni neno la wakati kwako. Baba akutende mema, na ukiwa una haja lolote usichoke na usisite kuwasiliana na sisi. Mungu wetu akubariki, akutende mema. Amen.